Fanyeni Mungu shangwe dunia yote.
Maana Mungu ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote. Dunia yote imo mikononi mwake, mabonde na vilele vya milima. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, nchi kavu kadhalika yeye aliiumba.
Fanyeni Mungu shangwe dunia yote, mtumikieni kwa furaha.
Njoni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mungu muumba wetu, maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu anaowalinda, ni kondoo wake anaowachunga. Laiti leo ungesikiliza anachosema.
Mfanyieni Mungu shangwe dunia yote, mtumikieni kwa furaha.
Msiwe na mioyo migumu kama wazee wenu kule Meriba, kama walivyokuwa siku ile kule Masa jangwani. Huko wazee wenu walinijaribu na kunipima, ingawa waliyaona mambo niliyowatendea.
Mfanyieni Mungu shangwe dunia yote, mtumikieni kwa furaha.
Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa mwongozo wangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia kwangu wakapumzike.
Mfanyieni Mungu shangwe dunia yote, mtumikieni kwa furaha.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mfanyieni Mungu shangwe dunia yote, mtumikieni kwa furaha.
Kwa kuwa sasa jua laangaza,
Nyoyo zetu kwa Mungu twainua, atuepushe na maovu leo, katika yote matendo, maneno.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Moyo wangu u tayari, Ee Mungu, moyo wangu u tayari.
Bwana amenivika
Vazi la haki na wokovu.
Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu.
Maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki.
Kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua,
Na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake,
Ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote.
Kwa ajili ya zake nitanyamaza, na kwa ajili ya jina lake nitashangilia.
Hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama
Nitamtukuza Bwana nyakati zote.
Nitamtukuza Bwana nyakati zote.
Sifa yake itakuwa siku zote midomoni pangu.
Nyakati zote nitamtukuza.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nitamtukuza Bwana nyakati zote.
Tumtumikie Bwana kwa utakatifu.
Siku zote za maisha yetu.
Asifiwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amekuja kuwasaidia na kuwakomboa watu wake. Aliahidi hapo kale
Kwa njia ya manabii wake watakatifu. Alisema kwamba atawaonea huruma wazee wetu na kukumbuka agano lake takatifu. Ili tuwe watakatifu na waadilifu mbele yake siku zote za maisha yetu. Utamtangulia Bwana kumtayarishia njia yake. Mungu wetu ni mpole na mwenye huruma, atasababisha pambazuko angavu la ukombozi litujie kutoka juu.
Na kuangazia wote wanaokaa katika giza kuu la kifo, aongoze hatua zetu katika njia ya amani.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tumtumikie Bwana kwa utakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Bwana awe nanyi. Jumuiya fulani inamwombea marehemu Musa Siame. Muumini mmoja anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima na baraka tele anazojaliwa maishani mwake, hasa leo kwa namna ya pekee anapokumbuka siku yake ya kuzaliwa. Lakini pia anamwombea marehemu baba yake mzazi Henry Masaka na marehemu wote wasio na waombezi. Tunaendelea kumwombea pumziko la amani Askofu Kalolo Msakila. Mwenyezi Mungu amrehemu na kumpokea kwake mbinguni. Kwa ajili ya marehemu hawa, raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, leo Mama Kanisa tunaadhimisha misa takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Yosefu, mume wa mama yetu Bikira Maria. Mtakatifu Yosefu mwenye moyo safi analandana vizuri kabisa na somo letu la kwanza ambalo inasisitiza umuhimu wa maadili katika jamii. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, kwa majaliwa yako yasiyoelezeka ulipenda kumteua Mtakatifu Yosefu awe mume wa mama yetu mtakatifu sana wa mwanao. Tunakuomba ili tunayemheshimu kama mlinzi wetu hapa duniani awe mwombezi wetu huko mbinguni, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Tito, sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 7. Wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda na kuchukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipoinuliwa ulituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristu Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya uvuli huniongoza, huniuisha nafsi yangu. Huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Shangilio. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, Yesu alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana. Ndugu zangu, Mtume Paulo anamwandikia waraka wake Tito. Anapomwandikia Tito, anamwambia Tito awaase watu wa eneo lake. Ni kwa sababu kulikuwa na vurugu zilizotokea katika jamii ile. Watu wameacha kuheshimiana, lakini pia kunyanyasana kumekuwa kwingi. Na hivi ili kutatua shida hiyo, Mtume Paulo anaamua kumwandikia Tito. Na lazima tujue kwamba Tito ni mwanafunzi wa Paulo, ni kijana wake. Hivyo hapa anamwandikia kama baba yake, lakini pia anamwandikia kama kaka yake katika utume. Anachomwandikia ni kuonyesha heshima kwa kila mmoja. Na katika maandishi haya Mtume Paulo ameeleza vizuri kwamba mmomonyoko wa maadili katika jamii unatokana na anasa na tamaa. Anasa na tamaa ndiyo chanzo cha watu moja kutukanana, lakini pia watu kugombana, lakini pia watu kuleta matabaka katika jamii, kwa wenye navyo na wale wasiokuwa navyo. Haya yote yanaletwa kwa sababu ya hizi tamaa na anasa. Na ndio maana nasema tukizitumikia hizi tamaa na anasa, lazima jamii haitakuwa ya amani, kutakuwa na vurugu nyingi. Na anawakumbusha, anasema lazima watu tukumbuke kwamba aliyetutoa katika maovu, katika tamaa ni Mwenyezi Mungu. Na huyu Mwenyezi Mungu anatuondoa huko si kwa sababu ya mema tunayoyafanya, hapana. Anatuondoa kwa sababu ya huruma yake. Hakuna jambo la maana tulilolifanya hata mwana wa Mungu ashuke kwetu, ila ni kwa sababu tu ya huruma yake. Huruma yake ambayo tumeipata kwa kifo cha Mwokozi wetu Yesu Kristo, na bado kwa sababu ni upendo na huruma ya Mwenyezi Mungu, bado akatuachia Roho Mtakatifu atuongoze, atusimamie. Kinachohitajika kwetu ni sisi kushirikiana na neema za Mwenyezi Mungu. Pale tunapopitia katika magumu, tunapopata vishawishi vya kutenda dhambi, tunapotaka kuendekeza tamaa na anasa, ni Roho Mtakatifu ndiye anayeweza akatupa nguvu ya kujinasua huko. Na hivi Mtume Paulo katika waraka huu anamshukuru Mwenyezi Mungu, Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa upendo wake kwetu sisi wanadamu. Na hapa kitu kingine anachotufundisha ni kuwa watu wa shukrani, kwamba sisi ni kwa neema na rehema ya Mwenyezi Mungu tumeokolewa, si kwa nguvu zetu. Hivyo Mtume Paulo anajitolea mfano mwenyewe, anasema hata sisi hatukuwa na akili, hatukuwa na akili, tukafuata mambo ya dunia, tukadanganyana na hivi tukamchukiza Mungu, lakini kwa kuwa ni Mungu mwenye huruma ametuhurumia. Hivyo Mtume Paulo anamshukuru Mwenyezi Mungu, na ndicho tunachokiona katika injili yetu ya leo. Hawa wakoma 10 wameomba kutakaswa kutoka kwenye ukoma wao. Bwana wetu Yesu Kristo amewaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa nini? Katika jamii ya Wayahudi, ili kuthibitisha mtu kwamba amepona ukoma wake, aliyekuwa anatoa hiyo kauli ni kuhani wa Mwenyezi Mungu. Huyo ndiye aliyekuwa anatoa kauli kwamba kwa ninavyomuona huyu amepona. Na kuhani akitamka, basi yule mtu anarudishwa kwenye jamii, kwa sababu wakoma walikuwa wanatengwa.
Na jamii yao. Kwa hiyo hapa ni watu wa shukrani. Tunachojifunza tayari, Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walivyokuwa wakienda njiani wakatakasika. Msamaria akarudi, wale Wayahudi hawakurudi. Hapa pia kuna somo, kwa sababu Wasamaria na Wayahudi walikuwa hawawezi kuchangamana, hawaungani pamoja, na Yesu ilisadikika ni Myahudi. Na hivi Msamaria anaporudi, ndio maana anasema isipokuwa huyu mgeni, kwa sababu tayari Msamaria ni mgeni katika Uyahudi. Na hivi huyu Msamaria anaporudi ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Anamshukuru Mungu kwa makuu aliyomtendea, hasa kumponya ugonjwa ambao ulimfanya atengwe na jamii. Hivyo nasi mara nyingi Bwana wetu Yesu Kristo kupitia sakramenti ya kitubio anaturudisha kundini. Dhambi ni kama ukoma, na hivi tunapotenda dhambi tunajiondoa machoni pa Bwana, lakini hata hivyo sio machoni pa Bwana tu, hata machoni kwa wenzetu tunakuwa tunaona aibu, na hivi tunapoungama dhambi zetu tunarudishwa kundini. Hivyo tunaalikwa kuwa watu wa shukrani, na zaidi sana tusiendekeze tamaa na anasa za ulimwengu huu, maana zinatuondoa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Baba uliye mtakatifu, tunapojiandaa kukutolea dhabihu ya kukusifu, tunakuomba kwa unyenyekevu ili tutiwe bidii katika huduma yetu Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu ambaye ulimkabidhi mwanao pekee amlinde kama baba hapa duniani, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu kwa mbiu inayokustahili na kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho kwa heshima ya Yosefu mwenye heri. Yeye alikuwa mtu mwenye haki uliyependa awe mume wake Bikira Maria mama wa Mungu, na kama mtumishi mwaminifu na mwenye busara ulimweka juu ya familia yako takatifu awe baba mlinzi wa mwanao mpenzi Yesu Kristo Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu na mamlaka ukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa tukisema kwa sauti ya unyenyekevu: Mtakatifu. E Bwana, kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki, tunatangaza. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstaafu Damian Kiaruzi na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Askofu Kalolo Msakila uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, wako uje,
ufalme utakalo
lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu,
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Neema, tuwezeshe tuishi daima kwa ajili yako katika haki na utakatifu, kwa maombezi na mifano ya Mtakatifu Yosefu ambaye aliyatumikia kama mtu mwenye haki na utii, mafumbo yako makuu yalipokuwa yakitekelezwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.